Okay, this is TZ Time Online TV. As we all know, tuko na watu wengi sana leo. Tumebahatika kuonana na wengi, lakini miongoni mwao ni baba na mtoto. Tumetoka kumaliza na baba, lakini sasa tuko na mtoto wa mzee Majaliwa kwenye tamthilia pendwa kabisa ya Uhuru. Tumefanikiwa kuonana na huyu leo. Najua wengi mna maswali mengi na wengi mnatamani kujua vingi kutoka kwake. Sitaki kuongea sana cause I got the guy here. Niko na mshikaji hapa. Taka tujue ajitambulishe mwenyewe, tumjue vyenye ambavyo Tanzania tunataka kujua.
Kwa majina naitwa Saidi Bakari Kinyasi.
Okay.
Ni mzaliwa wa Tanga lakini nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Okay.
Ila asili yangu ni Tanga, kabila langu ni Msegeju.
Okay.
Yeah.
That's good. Au ndio maana mapenzi yameanza anza kuonekana kwenye tamthilia. Maana Watanga tunajua mnasifiwa kwa mapenzi.
Amna, Watanga kawaida yetu kubembeleza, kawaida yetu mapenzi hata kwenye mapishi pia.
I wish to have one. Okay, I'm just kidding. Sawa, hii ni TZ Time Online TV. Najua kuna wengi sana, sababu ya kuja kuwafuata ni kwamba wanatamani kujua mengi kutoka kwenu na tunapata comments nyingi about you guys. So, tumepata nafasi ya kuonana na wewe leo, tunaomba utuelezee kifupi tu mpaka unaingia kwenye tamthilia ya Uhuru, ulipotokea mpaka hapa, kwa kifupi tu.
Kwanza kabisa kwamba niseme kwamba nimeanza sanaa mwaka 2005. Ya ni muda mrefu ukichukulia 2005 mpaka sasa hivi kidogo kimeenda ni kipande karibia miaka 10 na kitu hivi. Kwa hiyo unajua siku zote kwenye sanaa kuna hustle nyingi sana na kuna vitu vingi za kukatisha tamaa, hususan na sehemu ambayo tunapokaa. Afu sitoshe mzee wangu mimi ni askari. Unajua kuna vitu vingine nilikuwa navifanya anahisi kabisa kwamba yani siko sahihi, na kuna vitu vingine anahisi kama napotea, lakini nikamwambia hapana, nataka nitimize kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu na kile kipaji ambacho nilichokuwa nacho. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alinielewa. Tukaenda hivyo wasowaso ndo tukaja tukaingia, nikaja kukutana na brother mmoja aitwa David. Wengi wanapenda kumuita Raimu au Kuchi.
Okay.
Nilikutana naye nadhani mwaka 2009, 2008 hivi. Na tukawaso waso zetu mpaka hivyo tukaja kukutana siku na siku 2012 hivi ndo akanileta hapa Pilipili Entertainment. Ya kipindi hicho alikuwepo director Samir, akaniona kipaji changu mpaka uigizaji wangu mpaka akaja akaniita Nyoka Numba, nikamwambia hapana, mimi si Nyoka Numba ya hivyo. Kwa hiyo ni hustle za sanaa na mpaka hapa nilipo kidogo angalau namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Kabla ya kukuona kwenye tamthilia ya Uhuru, kuna zingine ambazo ulishawahi kufanya?
First of all kwamba nilianza kufanya tamthilia nikiwa Pilipili Entertainment. Nadhani tamthilia yangu ya kwanza inaitwa Awakening.
Okay.
Ya Awakening kupitia kampuni ya Pilipili Entertainment. Ya ndio tamthilia ya kwanza mimi kuwepo. Lakini kuna baadhi ya movie nyingi pia nimeigiza kama Uliyemchokoza Kaja, Jim Mafuvu. Na kuna nyingine inaitwa Bad Luck, alikuwepo Baba Haji, alikuwepo Johari, alikuwepo Sara Israel nakumbuka, alikuwepo Dula Planet Bongo ya.
Okay.
Ya hivyo nyingi tu.
Okay. So kwenye tamthilia hii ya Uhuru umepata nafasi kama kaka wa Jasmine. Haya anayoyapitia Jasmine unayachukuliaje? Kwa sababu kwa wakati huu tunajua Watanzania kwa ujumla wana mind kinoma your dad, baba yenu anachomfanyia yule mtoto. Wewe kwa upande wako kama kaka, nafasi gani unaishika kwake?
Unajua mimi kama kaka unajua kuna vitu ambavyo mtu anavifanya mdogo wako unaviona kabisa vingine ni sahihi lakini vingine sio sahihi. Kama kaka vinakuwa vinakuumiza kiukweli kwa sababu ni mdogo wangu, afu kipindi hicho nasema kwamba tulikuwa mimi na yeye, ambaye mimi ni kaka yake na yeye ninamchukua kama dada kwa sababu ni mdogo wangu, lakini mimi namuita dada. Kwa hiyo vitu anavyopitia kiukweli vinaniumiza, na ndio maana hata mashabiki wengine wanaambia wewe mpumbavu, kwa nini usimpige Alex, kwa nini unamtesa dada yako? Lakini nikiangalia sometimes mapenzi hujua hayaingiliwi eh. End of the day kwamba utakuja utaingilia swala la mahusiano, atakuja kurudiana na mtu wake, alafu wewe ukabaki mbaya sasa, kwamba wewe ukaanza kuelewana na shemeji yako, alafu yeye kaelewana na bwana wake, alafu mimi nikaja nikaonekana mbaya. Kwa hiyo ni vitu vingi tu ambavyo vinaniumiza kupitia yeye. Yeah.
Okay, sasa hivi tumeona unaanza kumpenda yule, sijui niseme binamu yako Farida. Nini kimekuvutia kwake? Kitamthilia tamthilia, lakini jamani it's not real.
Unajua kuna kitu kimoja labda wafahamu, labda niwaambie. Ujue hizi issue hizi zilianza kwa sababu mimi kuna picha moja nilipiga na Farida.
Okay.
Ya alafu nikairusha kwenye group letu la Uhuru. Nilivyoirusha sasa mhandisi Sasha na dada yangu mimi Judith akaiona. Judith akamwambia sasa hapa ndo tunapata Chanzo kizuri cha kumwanzisha Faki na Farida, tujue mwisho wake unakuwaje. Kwa hiyo mahusiano yangu mimi na Farida kwanza kuweza kuingizwa kwenye mahusiano, chanzo ilikuwa ni picha.
Okay.
Ya, ndio ilosababisha hapo.
Vile.
Na pia ukimwangalia Farida ni mzuri.
Okay.
Ya, ni mwanamke mzuri, anavutia, mwenye maadili, na mimi nimependa the way alivyo. Ya.
Yaani sasa hiyo kutoka moyoni umeongea kabisa, yani deeply in your heart.
Kwenye kuigiza.
Ah, okay jamani, tusichukulie tofauti. Sawa, sawa, tunajua kuna changamoto nyingi sana ambazo unazipitia. Changamoto kubwa sana ambayo hutoweza kuisahau ever since umeanza mpaka hapa ulipofikia ni ipi kwenye swala zima la movies?
Kuna changamoto nyingi sana nimepitia na ni nyingi sana kusema ukweli. Kwa hiyo siwezi kuzungumza, lakini ni nyingi sana nimepitia. Hususan unaenda location, unapewa main kufika kule kwa sababu mtu na rafiki yake, unakanseliwa, unarudishwa, unapewa extra, afu unapewa main hivyo. Lakini kuna vitu watu walikuwa wanabana sana kuhusu mimi, lakini nikasema ipo Mwenyezi Mungu, ipo siku atasikia kilio changu na mimi nitakuja kufanya kile kitu ambacho Watanzania wanataka na kuhuzurisha umma wa Tanzania kwamba mimi nina kipaji na ninaweza.
Okay. So Tanzania tayari wamesha kuona, nini watarajia kutoka kwako? 'Cause kwa hivi ulivyovifanya vya sasa hivi tunavyoviona watu wako like 100% tick. Nini zaidi tutarajia kutoka kwako?
Mimi niseme tu kwamba watarajie vitu vikubwa kutoka kwangu kwa sababu ni kijana ninasema kwamba ninayekuja kwa kasi. Kwa hiyo mimi naomba wajipange. Kwanza nina vocal, pili nina uwezo, ninajua, ya namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay.
Kwa hiyo ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipa kiukweli. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Najua kuna mengi ya kuongea lakini muda umekwenda, tumalizie maswali matatu tu ambayo ni ya haraka haraka. Ni nani ambaye unampenda katika hali halisi, mwanamke, mwanaume? Yaani ukiwa naye unaamini kabisa huyu ndo mshikaji au ndo dada ambaye wakunitoa.
Ya, sijakuelewa
Swali langu ni kwamba kati ya mwanaume na mwanamke, haya ni tunaita silly question, maswali ya kizushi. Kati ya mwanamke na mwanaume unayekaa naye, yani kama sasa hivi umekaa na mimi hapa au akija mshikaji, ni nani ambaye utaweza kumchagua kwa mara ya kwanza? Ni kwamba nikikaa na mwamba tunaweza tukajenga.
mwanaume.
Mwanaume.
Ya.
Mwanaume.
Kwa sababu ni kuna vitu vingine sometimes wanaume tukikutana kuna vitu ambavyo tunaweza kukaa tukashauriana, hususan na mtu ukafikia lengo, unajua eh? Alafu ni vitu vingi sana tuseme, lakini mimi naweza sema kwamba ni mwanaume, naweza nikakaa naye chini na nikaongea naye vitu ambavyo tunaweza tukafikia malengo.
Sawa. Wanaume wengi sana ambao vijana wana umri wako hawapendi uwalaza waliokuwa nao. Wengi wanavaa kofia. We una uwalaza and it is very impressing. Watu wakiona like, oh my God, ana hela. Wewe kwa nini ufichi au unapambana na hali yako?
Hilo swali.
It's silly question, maswali ya kizushi. So unaweza ukatujibu vile unavyopenda.
Sawa. Ujue mimi cha kwanza labda nikwambie tu, mimi nilikuwa ni mfugaji nywele mzuri tu sana. Ya, kipara kimekuja tu hivi karibuni, lakini cha hiki sio cha hela hiki.
Cha hela, cha hela.
Hiki ni cha ziki, lakini kusema kweli kwamba napenda the way nilivyo.
Okay.
Ya, nimekubaliana na hali halisi. Sawa, wengine wanaweza kuwa wasanii wakawa na afro na dread, lakini mimi nikasema like hii ni style. Kama nina upara basi ninyoe, nibakishe japo hata kamzuzu fulani. Ya.
Cha mwisho, najua ili swali ni wengi napenda kuwauliza, lakini pia wewe nakuuliza, nini ambacho ukitoka nyumbani kwako mpaka unafika ofisini ukisahau unahisi kuvurugwa kwenye mwili wako?
Kwenye mwili wangu, cha kwanza naweza kusema kwamba kuoga.
Okay.
Yeah, kuoga.
Okay.
Siwezi kutoka nyumbani nikasema naja kazini sijaoga. Cha kwanza ni kuoga.
Okay.
Lazima nioge nije kazini. Kwa hiyo nikija kazini kama sijaoga lazima nijishtukie.
So ile kuoga na kupiga pasi kwa ajili ya Mheshimiwa Makonda alivyosema, wewe unaiweka tiki yani 100%.
Yaani mimi cha kwanza mimi naipiga tiki. Usafi ni muhimu kuliko kitu chochote.
Okay.
Yeah, na maridadi wenyewe kwamba unaficha umaskini.
Okay.
Yeah, huwezi kukaa na mtu ukawa unanuka. Huwezi kukaa na mtu boxer zako zinanuka.
Oh my God.
Ni kitu ambacho sicho, mdomo unanuka hivyo, lazima kwanza ufanye mwili usafi end of the day kwamba ndio utoke uende kazini.
Okay.
Yeah, hivyo.
Cha pili?
Cha pili saa.
Okay.
Yeah, bila saa kiukweli siwezi kutoka kwa sababu muda wote naangalia saa, naenda na time.
Unaangalia. Okay.
Yeah.
Sawa. Huyo bwana ni mtoto wa Majaliwa kama jina lake alivyosema mwanzoni, mmesikia vyema. Naomba niseme tu asante kwa sababu kuna vingi vya kuviongea na kuna vingi vya kuvitenda pia, ila muda hauruhusu. Tukitaka kumpata kwenye mtandao wa kijamii unaweza ukamuuliza maswali mengi na akakujibu personal, sawa eh? So atutajie Instagram yake tumalizane naye, wengine tutamtafuta kupitia Instagram.
Kupitia Instagram natumia faki_uhuru.
Okay.
Yeah, na Facebook natumia Saidi Kinyasi.
Okay.
Ya, na nadhani niko kwenye mitandao miwili, Facebook na Instagram. Kwa namba yangu ni personal, ni kwamba ni ya kwangu mwenyewe, siwezi kutoa namba kwenye media.
Okay, haina shida. Mimi naitwa DZ Queen and this is TZ Time Online TV. Usisahau kusubscribe TZ Time Online TV. TZ Time unaacha nafasi Online TV. Weka comment, like, utakuwa umetisha sana. Nilikuwa na Faki hapa and I'm your girl DZ Queen. Together we say bye.